Tukio lililoleta shangwe na furaha mara baada ya Ratco Express kupokea tuzo, na si mara ya kwanza kupokea tuzo hii, lakini pia tuko naye alikadhalika abiria, alikadhalika mashuhuda wa tukio hili. Tuwasikilize kile ambacho kiliojiri siku ya leo.
Kwa majina anaitwa Mohamed Salim, mkurugenzi wa kampuni ya Ratco Limited pamoja na kampuni tanzu ikiwemo Ratco Express ambao ni wasafirishaji wa mabasi pamoja na vifurushi. Siri ya mafanikio ya tuzo hii ni kusimamia zaidi ubora wa huduma zetu. Tunajali sana abiria. Kazi ya usafirishaji binadamu ni ngumu. Actually kazi zote ni ngumu, usafirishaji wa binadamu na mizigo, lakini binadamu anapaza sauti kama akikwazika kidogo. Kwa hiyo kitu ambacho tunajitahidi kadiri ya uwezo wetu kukisimamia ni kuhakikisha abiria wetu wanapata huduma ambayo ni bora zaidi, na tunahakikisha huduma hii haitolewi katika kampuni nyingine zaidi ya Ratco. Hicho ndio kitu ambacho tunakisimamia, na nikiwa kama mkurugenzi najitahidi sana kusimamia pamoja na wafanyakazi walioko chini yangu kuhakikisha abiria hawakwaziki.
Mipango mikakati hasa ni ipi zaidi, mbali na leo kupata tuzo ya mbele zaidi, kuhakikisha kampuni inaendelea kuwa zaidi?
Mipango mikakati, kwanza najaribu sana kuhakikisha hatubweteki na tuzo hii. Hii ni kama imetupa changamoto, ni kuhakikisha sasa tunaanza tena upya kuhakikisha tuzo zote zinazokuja, basi kama hii tumepata 85 basi tuende kwenye 90, 95. Lakini tukienda kwenye mipango mikakati ni kuhakikisha tunazidisha ubora, tunazidisha huduma, tunahakikisha tunasimamia basi zetu zinafuata ratiba kama zilivyopangwa, na pale inapotokea bahati mbaya basi abiria wa Ratco ni waelewa, kwa sababu si kawaida kuwakwaza.
Naitwa Shedrack Malale, ni afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Tanga. Ya tukio hili la leo tumekusanyika hapa kwa sababu ya LATRA kupata tuzo hii, na sisi kama mamlaka LATRA kwanza tunawapongeza kwa sababu hii ni hatua kubwa sana katika sekta yetu ya usafirishaji. Kwa tuzo hii inatupa picha kwamba huduma ambazo wanazitoa zinakidhi matakwa ya wasafiri, kwamba wanafuata sheria zote, lakini pia sheria za usalama barabarani pamoja na sheria zote za usafirishaji. Kwa hiyo ni kitendo ambacho cha kuwapongeza kwa hatua hii ambayo wamefikia, na rai yangu pia kwa mkurugenzi, management pamoja na wafanyakazi wote wa LATCO, hii tuzo hiyo ni chachu ya kuweza kuboresha utendaji wao wa kazi ili abiria wao waweze kupata huduma bora zaidi. Na wito wangu kwa wasafirishaji wengine waweze kuiga mfano huu wa RATCO ili waweze kutoa huduma bora kwa abiria wao, ili abiria wao waweze kufaidika pia na huduma zao.
Yangu naitwa Alfa Huseni, ni abiria wa Ratco kwa muda mrefu kidogo, na kiukweli huduma zenu tunazifurahia kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa huduma VVIP, siti ziko comfortable, hata hizi siti zingine pia ziko comfortable, huduma iko vizuri, wateja tunajaliwa, tunapewa care, yeah.
Na kwa upande wa usalama barabarani, labda spidi na nini?
Okay, kwa upande wa usalama barabarani kiukweli madereva nimeona wako makini. Yaani katika uendeshaji wa magari barabarani ya Ratco wako makini kwa kweli, na mimi nimekuwa mteja wao kwa sababu kila ninapokuwa nasafiri naona usalama barabarani unazingatiwa.
Kwa majina naitwa Gift Fadhili Mwema. Kusema ukweli, mimi sio mwongeaji sana, lakini huduma ni nzuri. Niishie tu kwa hapo.
Kwa kweli kwenye spidi yao iko vizuri. Customer care yao iko vizuri, huduma zao ziko vizuri. Kwa kweli ni usafiri ambao ni mzuri na unafika on time.
Unawaambia nini abiria wengine?
Mimi naambia watumie Ratco kwa sababu kuna vitu vizuri vingi vinapatikana kwenye Ratco. Wakija watajionea wenyewe.